Bwana Yesu asifiwe. Na neno letu la leo linatoka katika kitabu cha Yakobo 4. Yakobo 4 pale mstari wa 7 unasema kwamba basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Litakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Mungu anasemaje kwamba mtiini Mungu, mkimbieni shetani naye atawakimbia. Unajua maana ya kumkimbia shetani? Ni kufanya tu vile ambavyo Mungu anataka, kumtii Mungu, kutii zile sheria zote ambazo Mungu ametupatia. Lakini sasa unapofanya kinyume na kile Mungu ametuambia, basi wewe unamkaribia shetani wala humfukuzi, kwa sababu unapomtii Mungu hata shetani anakuogopa. Shetani anakuogopa unapomtii Mungu. Unapofanya kile ambacho Mungu anastahili wewe ukifanye, mimi nikifanye, shetani hawezi kukukaribia. Tunaambiwa kwamba mpingeni shetani naye atawakimbia. Sasa usipompinga shetani hawezi kimbia. Huyu hapa jidume lizuri limekuja kwako mdada. Na wewe basi unasema, Mungu, huyu mkaka nimemtaka kwa muda mrefu. And you give it. Mungu anasema kwamba mpingeni shetani naye atawakimbia. Basi tena tunaambiwa kwamba mkaribieni Mungu. Tumkaribie Mungu. Tumkaribie vipi? Tu kwa kumtii. Tumkaribie tu Mungu kwa kumtii. Kama ni kuheshimu wazazi, kama ni kutozini, kama ni kusaidiana, kupendana. Naomba kwamba upendo ndo amri kuu ambayo Mungu ametupatia. Lakini angalia dunia ya leo, upendo umekosekana. Na ndio maana mambo yanayofanyika saa hii yanafanyika kwa sababu upendo umekosekana. Jamani, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Na tunaambiwa kwamba tunapomkaribia Mungu pia yeye naye atatukaribia. Lakini unapokuwa mbali na Mungu, Mungu anakuangalia kutoka mbali. Mungu anatuona sote, lakini unapotaka kukaa mbali na yeye, Mungu anasema naye atawakaribia ninyi. Kumaanisha kuwa tunapofanya dhambi basi Mungu anakuwa mbali na sisi. Angalia jinsi wana wa Israeli walipokuwa wanamkosea Mungu. Walipokuwa wanamkosea Mungu, hata maadui zao wangewaangamiza, wangeenda vitani, pale vitani hawangeshinda, wangeshindwa, kwa sababu Mungu alikuwa mbali na wao kwa sababu ya kukosa kumheshimu na kumtii Mungu. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi. Tuitakase mikono yetu, ya kwamba tusifanye yaliyo maovu mbele ya Mungu, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Yaani Mungu anasema kwamba usiwe na miungu mingine, usiwe na mabwana wawili, kwa sababu huwezi kuwa na mabwana wawili. Mmoja utampenda, mwingine hutampenda. Huwezi kumwabudu shetani na tena kisha utasema Mungu mimi nakupenda. Hapana. Huwezi kufanya mambo ya ulimwengu ama kuishi katika hali za kiulimwengu na kusema kwamba nampenda Mungu. Basi wewe unajidanganya. Kwa hiyo Mungu anasema kwamba itakaseni mioyo yenu enyi wenye dhambi na enyi wenye nia mbili. Yaani wewe uko pale katikati, njia mbili zilimshinda fisi, si ndio? Kwa hiyo kama uko pale katikati, hujui uende huku ama huku, don't be lukewarm. Neno la Mungu linasema kwamba usiwe mtu wa vuguvugu. Mungu anapenda kama uko moto uwe moto, kama uko baridi kuwa baridi. Kama wewe ni mwenye dhambi endelea kufanya dhambi, lakini mwisho wa siku tunaambiwa nini? Tutahukumiwa. Kwa hiyo tuachane na dhambi tukaweze kumkaribia Mungu. Ai, Mungu atubariki sana. Hili neno ni kali.